Usiku wa kuamkia leo, bosi na star wa lebo ya WCB Wasafi Diamond Platnumz amefanya exclusive interview na kituo chake cha Wasafi FM katika uzinduzi wa msimu mpya, lakini pia ni baada ya kimya kirefu ambacho Wasafi wamekipitia hapo katikati. Kama unafahamu, Wasafi TV na Wasafi FM hazikuwepo hewani kwa muda mrefu kidogo, na maswali yakawa ni mengi, maneno yakawa ni mengi, nini kinaendelea kuhusiana na Wasafi Media ya Diamond Platnumz? Sasa jana akapata nafasi ya kuclear the air, lakini pia kuongelea issues ambazo zimekuwa zikimhusisha Diamond Platnumz kwa kipindi kirefu, na kama unavyojua hajawa mtu wa kutoka na kuongelea kila jambo linaloelekezwa upande wake, lakini jana kwenye hiyo exclusive interview akapata nafasi ya kuelezea baadhi ya issues ambazo zinahusiana na muziki wake, biashara zake na maisha yake binafsi. Na moja kati ya jambo ambalo Diamond alipata kulielezea ni ufafanuzi kuhusiana na uwekezaji ambao aliufanya kwenye ngoma yake ya Komasava, ngoma ambayo ilitoka almost miaka miwili iliyopita, ngoma ambayo mpaka leo inasimama kama one of the hottest global hits kutokea kwa Diamond Platnumz, na numbers pia hazidanganyi. Komasava Remix ambayo ilipandishwa YouTube Julai 26, 2024 mpaka sasa ina watazamaji zaidi ya milioni 52 huko YouTube. Unaona ukubwa na namna ambavyo ilikuwa ni project fulani serious. Na jana Diamond Platnumz akatolea ufafanuzi namna ambavyo amekuwa akiwekeza kwenye project zake nyingi, na mara nyingi amekuwa akijinasibu ya kwamba muziki ni biashara yake na ngoma anazotoa ndio bidhaa za hiyo biashara. Kwa hiyo lazima aweke nguvu, lazima awekeze kuhakikisha kwamba zinafika pale ambapo yeye anapataka, na akatoa siri ya kwamba aliwekeza zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania ili tu Komasava ifike kwenye level ambayo yeye alikuwa anaitamani, level ambayo Komasava imefika leo na inaonekana kama ni moja kati ya single kubwa na kali kuwahi kutoka kwa Diamond Platnumz. Lakini pia uwepo wa wasanii kama Clay na Khalil Harrison kutokea Afrika Kusini ambao walifanya ngoma ikazidi kuwa kubwa, na hata baadaye Jason Derulo, msanii wa muziki kutokea Marekani, alipo jump in kwenye remix. So msikilize Diamond Platnumz wakati akipiga story na Lil Ommy kupitia exclusive ya Wasafi FM, namna ambavyo aliwekeza zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania kwenye ngoma ya Komasava.
Hata wakati tunafanya Komasava tujue nyimbo kali, tujue nyimbo nzuri ni hit, lakini itafika wapi Mwenyezi Mungu ndiye anajua. Sasa unavyoona nyimbo ina mwangaza mzuri, inabidi uiwekezee. Na kuna kitu kimoja watu wanakisema, unajua usipromote nyimbo. Sasa unajua nyimbo ni product.
Mhm.
Yaani kama unafahamu muziki kama biashara, nyimbo ni product. Ninapotoa bidhaa yangu sokoni lazima iuzike.
Mhm.
Pate namba, watu wapate kusikiliza, sio namba za kununua, unakuwa unajidanganya mwenyewe.
Mm.
Yaani washawishi watu wakasikilize nyimbo, watu wakatazame, iende ivume nchi tofauti tofauti, ikupe show.
Yeah.
Kwa lazima uwekezee, unafanya promotion. Kwa lazima utenge budget ya promotion, budget ya video nzuri, kupush. Kwa Safari tuonesha huu mwanga, tukasema nyimbo tuiwekezee ifike sehemu, na kweli Mwenyezi Mungu alitubariki ilifika sehemu kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Ya, so kila nyimbo inakuwa natupa mwangaza tofauti tofauti ya kujua kama hii inaweza kufika hapa. Hii ngoja ishi East Africa. Hii ngoja tuipeleke Afrika nzima.
Mhm.